Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Kwa leo nimekuja na kitu kimoja tu ambaye ni tarehe 25, ambayo ni siku ya Christmas. Tuna tamasha ambayo tumeandalia la Christmas na watoto, ambayo ni kuibua vipaji vya watoto. Na hii tamasha tu, wengi watasema kwa nini tumeweka tarehe 25. Tumeweka tarehe 25 kwa sababu ni watoto wengi unakuta wanazurura mitaani, barabarani, huko wakitembea around the corner, lakini hawajui la kufanya. Lakini sasa tumeona sisi tuwaweke sehemu moja na kukuza vipaji vyao, kuangalia ni mtoto huyo, mtoto ambaye anatembea huko barabarani kwa sababu tu ana shilingi yake amehifadhi, au kwa sababu na hela yake kidogo amepewa na mzazi aende kutembea, basi atembelee pale uwanjani ili siku hiyo aweze kupata chochote kile. Tukishajua kwamba na nini ndani yake, tunaanza kuwachuja. Tukipata wenye vipaji vyao ndio tunaanza kuwapa zawadi, na huku Kismaty imejitolea kuwakuza, yaani kuwapa mafunzo kutokana na kama ni comedy, kama anapenda mpira, kama ni mwimbaji ngoma, wengine wanapenda dancing. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kuangalia wale watoto wana nini kwa ajili tuwakuze. Mwaka ambao unakuja wa Januari tunaendelea sasa kukuza nao kama ni darasa. Wanakuwa na lesson baadaye, after maybe ile evening time tunakuwa tunawapa muda wa elimu ambacho kitu ambacho anacho. Ukimuita mtoto Januari, mzazi mwenyewe hawezi kumtoa, wala February, March, April, kwa sababu watu wanakuwa wako shuleni. Lakini hii Disemba hii watoto wengi unakuta wako nyumbani. Na siku ya tarehe 25 mtoto yote hana kazi yoyote. Yupo nyumbani, yuko free kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini ndio maana nikalenga ile tarehe 25 kwa ajili ya kumpata mzazi na kumpata na yule mtoto, kwa sababu wako holiday. Mawazo yangu ni kukuza vipaji vya watoto kwenye njia tofauti tofauti. Maana mtoto huwa anazaliwa na vitu vingi. Kila mtoto anakuwa na kipaji chake. Nilichokigundua ni kwamba wazazi wengi wako na watoto nyumbani, lakini wanashindwa kukuza vipaji vya watoto au kumsaidia mtoto afikishe lengo lake. Unakuta mtoto ana elimu fulani, yani ana kitu fulani iko ndani yake, ana spirit fulani, lakini anashindwa ni nitapeleka wapi ili nisaidiwe. Mzazi mwenyewe na yeye ana focus kwa mambo ya education. Hata even if kama mtoto anajua kuimba, lakini wengine wao wana ile uelewa kwamba mtoto akianza kuimba ni uoni. Lakini wako wengi watoto ambao tumewakuza wakiwa wadogo na ni waimbaji, mpaka juzi wame record album na wanaanza yani wanajipatia fedha na kuwasaidia wazazi wao kulipa ada, school fees, kutokana na kipaji chao. Kwa hiyo mimi lengo langu ni kwamba tunakuza vile vipaji ambavyo vimejificha, tunaviinua na jamii wanajua, na pia inakuwa ni mtaji kwao, wanakuwa wanapata chochote kile kutokana na vipaji vyao. Kwa awali nilishafanya kwa watu wazima, ilikuwa ni 15, yani miaka 18 kupanda juu. Kulikuwa kuna music concert. Hii music concert ilianza sasa hivi, ilianza tangia mwaka jana. Tulikuwa tunadili na wale wanamuziki tu waliokomaa. Lakini sasa nikaona na hawa watoto pia, wazazi wengi walinifuata akaniambia, sasa lini utaanzisha ya watoto? Kwa sababu na sisi kuna watoto wetu kweli wana vipaji, wanaimba sana. Mwingine ni mchoraji, yani wazazi sana wananifuata wananiambia, na sisi mbona mmetuacha, mmetutenga? Yaani fanya kwa watu wote. Sasa mimi siwezi kukutanisha watoto na watu wazima. Ndio maana kila Disemba sasa nimeamua wakati nitakuwa nafanya hivyo. Na kwa wale wakubwa nitakuwa nafanya mwezi wa 6 ile music concert ya awali kuanzia miaka 5 mpaka 18. Hata kwenye posta zetu tumeweka viingilio vya, yani mtoto akija na mzazi anakuwa ni free. Ambaye ni 2500 anakuwa analipa, na mtoto yani mama anamlipia, kama ni mama kama ni baba anamlipia mwanae kwa 2500. Yaani 5000 ni kwamba kwa watu wawili. Kwa sababu na hakika kabisa kila mtoto akija lazima atakuja aidha na mlezi au mzazi na maybe ndugu, labda dada, kaka, hawezi kuja mwenyewe. Ndio maana sasa tukaona na tumeweka kiingilio kwa sababu ili kulimit. Sometimes wengine watakuja tu, yani hawatakuja wale watoto, watakuja hata watu wazima au kutusumbua tu, yani tusifanye ile lengo. Sasa nimeweka limitation. Kwa yule mzazi, yani yule mzazi ambaye ana nia kabisa, anasema ngoja nimpeleke mwanangu na ana kitu fulani, atakuja. Yani elimu ya music, sisi tuna production, mtoto yule tutakuwa tunamkuza sisi. Baada ya darasani au kama atakuwa ni boarding, tutaangalia jinsi gani ya kumfikia yule mtoto, au wakati wa likizo tunaendelea kumpa ile elimu ya music kama anayo. Elimu ya chochote ambacho tutakibua siku hiyo, tutajua jinsi gani ya kuendelea naye. Tutaangalia na utaratibu. Ndio maana tunataka mtoto aje na mzazi au na mtu yoyote, kwa sababu tutachukua namba za simu ya mzazi au na mlezi au kaka, ili kwa ajili ya kumuendeleza yule mtoto. Pale kutakuwa na ratiba, kwanza wataanza wote kupata burudani wote wakiwa yani wana control na MC na wasanii wakubwa. Then kutakuwa na muda sasa wa sport, michezo. Kila mtoto ataonyesha sasa kitu ambacho anacho. Yeah. Baada ya hapo kutakuwa na zoezi lingine ambalo litafuata Mmoja baada ya mwingine. Tutakuwa tunaangalia. Yaani kutakuwa na ratiba pale, kwa sababu siwezi kuelezea sasa yote hivi, itakuwa ni muda, kwa sababu ratiba tunayo na MC tumempa kwa vitu vyote mtiririko. Yaani michezo yote, sport, yani included, kama ni mtu wa netball hivyo, michezo yote, wengine watakimbia. Hili ni issue ya watoto wote wa Arusha. Siku hiyo akitokea na akasema kwamba mimi sina msaada wowote, sijatoka kwenye familia yoyote, tutampokea. Yaani atapokelewa free kwa sababu mimi nitakuwa pale pamoja na management yetu ya ofisi. Kwa hiyo tutawatambua kutokana na maelezo yao pale getini kwamba mimi niko mwenyewe, sina mtu yoyote amenileta, tutamsaidia. Lengo langu kubwa nikisha simama Arusha nikaona kuna mfumo mzuri, mwitikio mzuri, na hata kama sio mwitikio mzuri, wale wote ambao watajitokeza siku hiyo, nitalea kile kizazi ili jamii ione mfano. Lengo langu mimi ni kufanya competition between East Africa children. Yeah, idea yangu yani kids, yeah, kids East Africa. Kwa sababu tuko mpakani mwa Kenya hapo Namanga, unakuta ukichukua taasisi tuseme pale Moi Academic ukawaleta wakafanya competition labda na watoto wetu hapa, unakuta East Africa inakuwa nani, kuna something like sijui, yani inakuwa inabadilisha watu, yani ile feedback ya kusema kwamba mtoto lazima tu asome, kumbe kuna kipaji lakini ni elimu. Yeah. Maana kuna wengine wanafeli nani shuleni, wanasema mtoto hana akili, yani hata nimesumbuka, nimefanya hiki na hiki sijamsaidia, lakini mtoto unashangaa anatoka kwa namna nyingine tofauti. Wengine wao waliomaliza form 4 kwani wote wamefaulu? Wote wameishia na wako barabarani. Hata watoto wengi wanashindwa kuelewa kumalizia elimu za yani za msingi, za sekondari, lakini wako mitaani. Kwa hiyo mimi lengo langu kuibua vile vipaji ambavyo vimefichika na mtoto unakuta hawezi kujua ni wapi ameendelea kusaidika. Na baadaye itakuwa ni taasisi kubwa kwa sababu nitadili na East Africa Children. Yeah. Yeah. Lakini sasa si ili ufanye hivyo unalea kwanza huku nyumbani. Yeah, unaanzia huku nyumbani unalea, then ukienda kuomba proposal outside unaonesha mfano wa kwenu. Yeah, ndio maana nimeanza kwanza na Arusha. Na Dar es Salaam tushafanya mwaka huu ilikuwa ni Oktoba. Yeah, Mlimani City. Nilifanya na wenzangu wa Mlimani City, ilikuwa ni Oktoba 15. Kwa hiyo kule kulikuwa kuna mwitikio mzuri. Ndio maana mimi sasa nikaona hii Desemba hii nifanye Arusha.
Ni mambo mengi sana ambayo tumewaandalia watoto pamoja na wazazi, na ni kitu ambacho hakijatokea au ni kitu ambacho hakijafanyika sana mara nyingi hapa jijini Arusha, lakini pia hata mikoa mingine. Kwa hiyo tukaona tufanye kitu kama hichi ili ni kama kuwahamasisha. Unajua siku ya tarehe 25 ni siku ya Christmas, kwa hiyo watu wengi wanataka kutoka, watoto wanapenda afike sehemu labda ale au afurahi, afanye kitu fulani. Kwa hiyo tukawatengenezea kitu ambacho siku hiyo ya tarehe 25 mtoto hata toka bure. Yaani kuna ile tu labda mpanga wanaenda sehemu wanakula wanafurahi, lakini hichi ni kitu tofauti. Tumekuja na muonekano tofauti. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa kufanya hivi ni mwanzo tu na ni kitu ambacho kitakuwa na mwendelezo. Kwa hiyo tunaamini huko baadaye tutapata mwitikio mkubwa zaidi, na kwa sababu lengo letu kubwa ni kuibua vipaji vya watoto, lakini pia kuwahimiza watoto. Yaani kuna vitu vingi ambavyo labda shuleni vitu hawavioni au mambo kama haya, mambo ya muziki, sijui nini, ni vitu ambavyo vimesahaulika sana katika jamii, lakini tunaamini siku hiyo tunaweza tukatengeneza sura mpya hata katika jamii au katika jiji la Arusha kwa ajili ya kuendeleza kitu kama hichi. Lengo letu kubwa ni kuwafikia watoto wengi zaidi, na watoto nyuma yao kuna wazazi. Kwa hiyo tunaomba wazazi siku hiyo ni wajitokeze kwa wingi. Naamini ya kwamba hawataijutia siku yao na siku yao haitakuwa bored, yani hawatakuwa bored siku hiyo. Yani lazima watoke wakiwa wamefurahi, lazima watoto wafurahi na lazima watamani kitu kama hicho kuendelea hata miaka inayokuja, au hata kama sio msimu wa sikukuu katikati huko, lakini tunaamini ni kitu ambacho kitawahamasisha wengi zaidi. Kwa hiyo wazazi popote walipo, mtoto umepewa yako ya sikukuu siku hiyo, uko tu mtaani, una sehemu ya kwenda, njoo stadium. Tunaamini tuna kitu ambacho tutakufanyia au kuna kitu ambacho utapata mahali pale.
Mimi naona tu wazazi tu tuelewe kwamba hatupo kwa nia mbaya. Mimi mwenyewe ni mzazi na sipo kwa ajili ya kuharibu watoto. Kuza kitu ambacho mtoto anacho kwa maisha ya baadaye, for future. Leo mzazi yupo, kesho mzazi hayupo. Lakini unashangaa ile mtoto kile kitu ambacho mtoto anakifanya, unashangaa kinamsaidia kupata elimu ya baadaye, kupata maisha mazuri na kuondoka, yani kupunguza ile idadi ya watoto nani wa mitaani.
Umezungumzia wale wazazi ambao hawaamini katika masuala ya sanaa, yani kitu ambacho ni tofauti na shule. Yani hawa wazazi kama hao kweli wapo.
Yaani tusikatae hao wazazi wa hivyo wapo. Kwa kitu cha msingi ambacho natamani kuambia wazazi kama hao ni kwamba kuna maisha baada ya shule, na ukizingatia siku hiyo ni siku ambayo mtoto hakosi masomo, kwamba useme okay hata kuja kwenye tamasha basi ataenda shule. Hapana, ni siku ambayo na kwa shule nyingi wengi wako likizo, wako likizo. Kwa hiyo mzazi afikirie kwamba kuna maisha baada ya shule. Sio kila mtoto atafanikiwa kwa ile njia iliyonyooka ya shule hivi. Yaani kuna yule tu ambaye kuna namna fulani anaweza akapita sehemu fulani na ukakuta kumbe hii ndio ilikuwa njia sahihi kwake.
Kwa kukazia hapo, mzazi yani akisikiliza kwamba kuna tamasha nini baada ya hapo. Na nyumbani nimetoa mfano mzuri mtoto ambapo tumemfanyia album na sasa amepata fedha, na hata babake hata leo yani akisafiri mtoto bado anaendelea kusoma kwa sababu ana akaunti yake, tumefungulia akaunti. Kwamba hii ni endelevu, ni elimu, hatutaingiliana na swala la shule. Wakati mtoto anafunga shule, yani anakuwa na likizo, ndio pale ile likizo yake anakuwa anafanya homework na huku tunakuza kile kipaji chake. Siku za weekend mtoto apunguze michezo, lakini michezo pia ni afya, lakini kuna ile too much. Huku tukiendelea kuibua kile, atuingiliane na swala la elimu. Na sio wenyewe tunapenda mtoto asome vizuri bila kumdisturb. Lakini nini mtoto ambacho anacho? Kwa sababu inakuwa too late. Amesoma, amefeli, afu baadaye ndo anakuja sasa anaanza kwanza yo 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 mtaani. Lakini tukimjua sasa mapema ni kwamba tunamwandaa mtoto mara mbili. Na kisa ndio tunategemea kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Social media sasa hivi vile nani hao watu hatuwezi kuna nini, lakini uchoraji. Lakini sasa mtoto akichora unaweza kumnyang'anya penseli na kalamu. Unasema kaka kasome, atakremisha hiyo nani hiyo story mpaka lini. Lakini ukampa mtoto ile, ukampa yani vitendea kazi. Mtoto akaanza kudesign kitu vizuri na baadaye anakuja kudesign, wanachora ramani yetu ya East Africa tunataka kuitangaza. Hii ni ajira mojawapo. Yeah. Of course. Hivi vitimbwi vingi, hizi comedy ambazo tunaziona, wote ni wale watu ambao wenye vipaji. Ramani za East Africa naye amechora, mwenyewe umeikuta. Lakini kama yule aliochora alikuwa amezuiwa asifanye hivyo, nani angechora East Africa? Maybe map au Tanzania map. Zote ni uchoraji. Kuna vitu vingi vingi. Hata mjua Ronaldo kama wazazi wake wote wakimwambia asicheze mpira, asingekuwa mamilionea sasa hivi. Michezo ni ajira kwa upande mwingine. Ni mtaji na inabadilisha jamii na ni afya pia. Kwa sababu yani inakuwa na advantage kubwa kwa familia, afya, na mzazi pia anakuwa anabadilika. Mtoto atamsumbua sana mzazi, mama tufanye hivi, tufanye hivi. Mama naye anapunguza pressure, anapunguza pressure, sukari, kwa sababu yani ile attention ya mtoto kila siku anamwambia mama I need, nataka kufanya practice practice, na yeye mama naye anafanya na baba naye anafanya au mlezi. Kwa hiyo inaleta nani afya kwa jamii, ni health pia kwa jamii. Kwamba tuanze kwanza nyumbani, tukishaweka msingi mzuri tutakuwa tunafanya East Africa Kids ya kukuza kama ile America, kama most of them wanafuatilia America Kids concerts.
Siku ya tarehe 25 ni kwamba muonekano tofauti, kwa sababu tunakuja na vitu mbalimbali. Tunakuja na michezo mbalimbali, tunakuja na vitu kama hivyo, watoto wanakuja wanaonyesha comedy na kitu ambacho ni kitu ambacho wanafanya live. Na lakini pia kutakuwa na watu ambao wana ni kama wale watangulizi wao, watu ambao ni wasanii. Tutakuwa na wasanii kama madam alivyosema kwamba wasanii, watu wanaofanya comedy, watu wakubwa, kwa hiyo wataonyesha watoto. Kwa hiyo mtu anaweza akapata pale yule nani tunamuita role model wake, umeona. Kwa hiyo ukifika pale unashangaa mtoto alikuwa anapenda comedy, ya amepata mtu ambaye anaweza akamwangalia akajua okay, kumbe katika njia yangu hivi inabidi nimfuate nani. Kwa hiyo ni tamasha ambalo tumeliandaa katika namna ambayo na tunawajumlisha sio watoto peke yake, yani kuanzia watoto, lakini pia kwa sababu watoto wana watu wazima nyuma yao, pia hawawezi kuwa bored kwa sababu michezo na pamoja na vitu vya sanaa na wasanii ambao tumewaalika ni watu wakubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachanganya watu wote kwa pamoja. Michezo mbalimbali, kutakuwa na uimbaji, lakini pia kutakuwa na ngoma za asili. Ya, na kutakuwa na michezo mingine mbalimbali kama vile mpira wa kikapu, mpira wa miguu, mpira wa pete na michezo mingine.
Reli itakuwepo.
Rede itakuwepo.
Nilikuwa tena na kule kukimbizana na vijiti.
Rede itakuwepo.
Yaani vile vile ile michezo yote ya watoto. Ukimwita mtoto akuitiki, lakini anasema acha nicheze kwanza nimalize bolo. Vyote vitakuwepo.
Tiketi zinatolewa mlangoni ni siku hiyo. Ya, hatujaweka utaratibu wa kutoa tiketi kabla, lakini kutakuwa na utaratibu mzuri siku hiyo getini, kila mtu anapata tiketi yako.
Kwa shilingi 5,000 unaingia ndani ya uwanja.
Nikazie tu 5,000 ni mtoto na mzazi, kwa sababu kila mtoto anakuwa anakuja na mwenzi. Na familia ambayo itatoka zaidi ya watoto watano tutakuwa tunapunguza na bei. Watalipia ya tutawapa hiyo ofa. Yaani kama ni watatu wanalipia 5,000 kwa familia kama wametoka watatu. Ya, kwa sababu najua ndani ya familia wanakuwa more than 5.
Boy Pierre, tarehe 25 ya mwezi wa 12, mahali ni pamoja tu Arusha, Sheikh Amri Abeid. Pale tutakutana kwenye tamasha la watoto na Christmas. Kwa wazazi kiingilio shilingi 5,000, ukija na mtoto, ukija peke yako itakuwa kiingilio shilingi 10,000. Kwa watoto kiingilio shilingi 5,000 tu. Lengo ni kuonyesha vipaji kwa watoto. Kauli mbiu ni moja tu, onyesha kipaji, kuza kipaji, timiza malengo. Pierre nitakuwepo pale, nitafanya vitu tofauti tofauti. You can call me Peter Love. Yo. Litafanyika Sheikh Amri Abeid tarehe 25 ya mwezi wa 12. Utanikuta pale. Tafanya mambo yangu, tafanya mangoma mengi sana, utajikumbusha back to back tangia enzi zile, utapiga utajisikiaje na mangoma mengine kama Surprise na vitu kaa hivyo.
Karibu kwenye tamasha la Christmas na watoto kuonesha vipaji mbalimbali
Itakayofanyika tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2019
kuanzia saa 7 mpaka saa 1 jioni.
katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Kismat Media Music Concert ikishirikiana na Miss Northern Zone inakuletea Kids Music Concert tarehe 25 mwezi wa 12 2019 kuanzia saa 7 mchana hadi saa 1 jioni ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mlete mwanao aonyeshe kipaji chake cha kuimba, bila kusahau michezo mbalimbali. Kiingilio ni 5,000 kwa watoto. Mzazi atakayekuja na watoto atalipa 5,000 pia. Atakayekuja bila mtoto atalipia shilingi 10,000. Kumbuka kuna zawadi kemkem zitatolewa kwa watoto watakaoshinda kama vile pesa taslim, baiskeli na kadhalika kadhalika. Usikose tamasha hili. Kwa maelezo na mawasiliano piga simu namba 0752 62 47 32 au 0767 23 26 96 au tembelea page yetu ya Instagram @KismatyTV, Facebook Kismat Advert Media Company Limited pamoja na Twitter @KismatyTV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.